Haleluya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kunipa nafasi kuwa hapa. Aliyenifanya leo nisimame hapa ni Roho Mtakatifu. Juzi wakati baba anahubiri hapa, akanisimamisha pale, alafu akashuhudia sehemu ya yale ya Mungu ambayo amefanya katika maisha yangu. Roho Mtakatifu akaniuliza wakati nimesimama pale, akaniambia nimekubariki yote haya lakini hujawahi hata kushuhudia mpaka baba yako anashuhudia. Nikaogopa sana, nikasema leo itabidi nishuhudie asije akachukua vile alivyonipa. Sema haleluya. Namshukuru Mungu tena kunipa nafasi hii. Kweli nimejaa furaha sana kila napomuona baba, napoona watumishi wa Mungu wote, watendakazi wote na watu wote ambao wamekubali kumheshimu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi ni mtoto wa nyumbani mahali hapa, namshukuru Mungu leo natimiza kama miaka 6 kuwa katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku yangu ya kwanza kufika mahali hapa ilikuwa ni mwezi wa 4 2016, siku ya Pasaka. Wakati nilifika hapa nilisikia moyo wangu, roho yangu imefika mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni kijana ambaye nilibahatika kukulia kwenye wokovu toka kuzaliwa mpaka ukubwani. Babangu mzazi ni mtumishi wa Mungu, anahudumu Moshi. Lakini cha kushangaza ni kwamba wakati wote ambao nimekulia kwenye wokovu, mahali hapa niliona ni sehemu ya tofauti kuliko sehemu zote ambazo nimewahi kupokea huduma ya kiroho. Mshangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel kwa upendo uliopita kiasi juu yangu na juu ya kila mmoja. Kwa kweli mtumishi wa Mungu huyu wakati mwingine ukiwa naye unaweza ukafikiria anakupenda wewe peke yake, lakini amekuwa na roho wa Mungu. Yaani namaanisha hivi, Mungu yuko mbinguni, lakini kuna watu wamekusanyika mahali hapa, kuna wengine wamekusanyika kanisa lingine, kuna wengine wamekusanyika nchi za nje, lakini Mungu ni huyo huyo mmoja anahudumia wote. Kwa hiyo namshukuru sana mtumishi wa Mungu, wakati nimekuwa karibu na yeye, amekuwa akinijenga kiroho, amekuwa akinijenga kimwili. Mshangilie Mungu sana kwa ajili ya hilo. Unapoona nimesimama hapa, maisha yangu zamani hayakuwa haya kabisa kabisa kabisa. Ingekuwa labda kuna mtu alisoma na mimi miaka hiyo Moshi, ingekuwa labda kuna mtu alikuwa ananifahamu miaka hiyo ya nyuma, ukamwonyesha Alex wa leo, atakwambia ni Alex mwingine tofauti kabisa. Mshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Namshukuru sana Mungu Baba. Mungu alimtumia sana baba kubadilisha maisha yangu kwa jinsi mbalimbali au kwa mambo mbalimbali. Moja, wakati nimeanza kuabudu hapa, nilikuwa nimepata chumba, nimepanga maeneo ya jirani hapa, ndo nilikuwa ninaanza maisha. Na nilikuwa nina maisha mazuri sana. Haleluya. Nilikuwa nina maisha mazuri. Nilikuwa nikipika ugali wangu usiku na ubakiza kidogo, asubuhi ninachukua tonge la ugali na chai nikinywa. Mchana nakunywa maji ya kunywa ya bomba, na namshukuru Mungu usiku tena nitakula. Mshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini leo jina la Bwana libarikiwe. Mchana huwa sipitishi deshi. Sema haleluya. Wakati mwingine hata baba anasema tufunge, lakini Mungu anisamehe. Ila nitafunga katika jina la Yesu. Mshangilie. Haleluya. Amina. Ngoja niende kwenye point. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba. Amekuwa akinitumia wakati nipo kwenye ajira, nilikuwa napokea mshahara mdogo sana. Sasa nikawa nadamka mapema, natakiwa saa 12:30 niwe kazini asubuhi, na kutoka kazini saa nyingine ni saa 2 ya usiku. Lakini wakati nipo kazini, unakuta nipo kazini napokea simu ya baba, ananiambia mwanangu, kuna mbali natakuwa naenda kwenye huduma. Hapo baba ananipigia labda saa 4 asubuhi na nimeshaingia kazini. Natakuwa naenda kwenye huduma saa 8 mchana. Kwa hiyo mwanangu nakuhitaji unipeleke mwanangu, kwa sababu nilikuwa ni dereva wake. Sasa pale najiuliza, baba anajua kabisa nipo kwenye ajira na haka ajira kinyoni kamshahara kadogo na kabembelezea maisha yaende, na ananihitaji, nitafanyeje? Basi pale Mungu ananipa kibali, nilikuwa pale ofisini najua nikiaga sitapewa ruhusa. Najifanya tu natoka naenda kununua maji ya kunywa, nazima simu, nakimbia kwa baba mara moja kanisani, naenda na baba anapotaka twende. Kimaliza kuhudumu na baba, kesho asubuhi na wahi ofisini. Nikifika tu viongozi ofisini wanasema, wewe ulikuwa wapi jana tumekutafuta tunashangaa tu kwa. Nawaambia nilichomoka tu mara moja, kuna mahali nilikuwa, lakini nilikuwepo tu. Wanasema katoto kanacheza na kazi kweli aka. Hem, kakafanya kazi kule. Nafanya kazi. Kwa hiyo nikafanya kazi kwa muda mrefu na nikaacha kazi sehemu hiyo nikaenda nyingine, lakini kazi ikawa ni hiyo hiyo.
Wakati mwingine hata baba akawa ananiambia, mwanangu nitakuhitaji. Na kipindi nilienda na yeye Kenya karibu wiki nzima. Lakini kazini nikawaza nikiaga wiki kamshahara kenyewe ni yako, nikaona sitapewa ruhusa. Lakini kwa ajili nilikuwa najua napoenda kufanya kazi na baba sio kujipendekeza, ninafanya kazi ya Mungu. Nikaamini kwa sababu ni baba amesema, najua ni Mungu, Mungu atafanya. Lakini nikawa naondoka kazini siagi tu, naweza nikaaga labda kesho sitakuja. Lakini washangaa wiki nzima. Nakumbuka wakati nienda na baba nikarudi, sikufukuzwa kazi. Wakanisema sema kidogo, lakini nikaendelea na kazi na mshahara nikapewa huku kaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana. Lakini wakati napokuwa na baba, napokuwa nafanya huduma, nasikia neno ambalo nilikuwa nasikia Roho Mtakatifu akiniambia, nalirudia mara kwa mara. Alikuwa ananiambia hapo una download baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila wakati nilikuwa nikifanya kazi na baba nilikuwa nasikia tu akini Roho Mtakatifu ananiambia una download baraka zako. Hiyo ndio neno tu alikuwa akiniambia. Kwa hiyo nikawa namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo, na kweli Mungu alibadilisha maisha yangu. Nikafanya kazi za kuajiriwa kwa muda mchache, nikaachana nazo, nikaanza kufanya kazi zangu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ukaribu na baba na baba kunihudumia. Kwa hiyo nikanyanyuka kiroho na nikanyanyuka pia kimwili. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa maisha ya kimwili. Mungu alishakwisha kuyabadilisha zamani. Kwa hiyo mimi mzigo wa maisha ya kimwili hiyo nimeshamaliza. Sasa hivi napambana na maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema hivyo ni kwamba familia ya baba yangu, Mungu ambariki sana kule aliko. Hatukuwahi kubarikiwa labda kusema leo nasema kwamba najivunia na kitu fulani cha baba yangu, na wakati labda nimemaliza kusoma niseme baba yangu amenibariki mwanangu na kubariki kwa ajili ya kitu hicho ukasogeze maisha yako. Sikuwahi kubarikiwa neno, lakini alinibariki kwa neno la Mungu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikarudia tena ushuhuda wangu kwamba wakati mwingi Pastor Emmanuel alikuwa akishuhudia maisha yake ambayo ameishi. Nilikuwa naona kwamba anashuhudia pia maisha yangu kwa sababu wote tulitoka kule kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata kwa umri niliokuwa nao ni mdogo sana, hata 25 sijafika, lakini magari na gari ambayo sijaendesha na magari yangu ambayo yamepita mkononi ya kuyamiliki sio chini ya magari 7 mpaka sasa hivi. Na nina magari na mpaka sasa nina magari yangu 3 kwa sasa hivi nayamiliki ya kwangu binafsi, hayana mkono wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa hilo, na nina biashara zangu naendesha mwenyewe private. Hata nikiamua nisiende kanisani, nisiende kazini mwezi, hakuna wa kuniuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawatia moyo vijana wenzangu ambao mnaabudu mahali hapa. Kikubwa tu kuwa na moyo wa unyenyekevu, chochote unachopewa maelekezo na mtumishi wa Mungu yoyote mahali hapa, wewe fuata, kubali, haijalishi kwamba inakukosti, lakini wewe kubali. Mungu kwa mahali hapa lazima atabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa moyo wa unyenyekevu ambao Mungu alinipa mimi, ndio ulisababisha pia kubadilisha maisha yangu. Lakini pia zaidi ya hilo, Mungu alinipa pia moyo wa utoaji. Kwa kweli hakuna kitu ambacho nilikuwa nasikia mtumishi wa Mungu akiniambia hata kama sina uwezo. Sitosahau kuna kipindi alikuja bishop mmoja hapa kutoka South Africa. Siku moja akasema watu waahidi chochote ambacho wanaweza kutoa. Akasema wenye uwezo wa kutoa milioni, akaja akafikia wakati wa kusema wenye uwezo wa kutoa 500,000. Nakumbuka nilitoka kwenye wenye uwezo wa kutoa 500,000, lakini sio kama nilikuwa ni uwezo wangu. Kilicho mimi nilikuwa napokea mshahara 250,000. Hiyo hiyo ni ile, hiyo ni nauli, hiyo hiyo ni gani watumie wazazi. Lakini cha kumshukuru Mungu, moyo ule ambao Mungu aliupanda ndani yangu nilisogea, lakini kumbe wakati Mungu aliona nina moyo wa kufanya kazi yake, ndio wakati alipokubali kuniinua, kwa sababu akijua huyu mtu nikimbariki na kazi yangu atainua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawatia moyo vijana wenzangu na wengine wote ambao wanapambana, endelee kuwa na moyo wa kupambana na kumtumikia Mungu na moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya yote Mungu kunibariki maisha ya kimwili, nikafikia hatua juzi nikawa namuuliza Mungu, sasa kimwili tumeshamaliza, natamani na mimi nikutumikie pia kiroho na dunia ijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati baba alikuwa na ibada fulani ilipita ni kama ibada tatu, baba alikuwa anahubiri na akawa anaombea watu. Mungu akanionyesha huduma ambayo natakiwa kuifanya. Namshukuru Mungu, baada ya ibada nilienda nikamueleza baba na akaniwekea mkono kwa kuweka muhuri kwamba kazi hiyo itimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa ajili ya hilo, ndo vazi ambalo nalingoja Mungu alitimilize katika maisha yangu, kwa sababu ndo kitu ambacho ninatamani kuliko vitu vyote ambavyo Mungu amenibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya hao machache, ni mengi sana, lakini Mungu awabariki na ushuhuda huu kawainue na wengine.